Yes, niko Washington DC na hapa ambapo nimesimama ni eneo ambalo linaonyesha historia ya African American, historia ya watu weusi ambao wanaishi katika bara hili la Amerika, na nyuma yangu ni miongoni mwa magorofa ambayo yanabeba ofisi za serikali ya Marekani. Of course tutakwenda kule, lakini leo the big issue ni jengo ambalo unaloliona nyuma yangu, jengo fulani hivi utaliona kwa nyuma ya hilo hapo, hilo hapo linaonekana hivyo. Ni jengo la kihistoria ambalo ndani yake lina historia zinazohusiana na mtu mweusi katika nchi hii ya Amerika. Limebeba African American history pamoja na culture, utamaduni na historia ya mtu mweusi katika sehemu hii ama katika nchi hii ya Amerika. Jengo kama unavyoliona kwa nyuma, hivyo ndivyo ambavyo linaonekana. So mimi ninaingia hapo ndani ku make sure kwamba unajua kila kitu huko ndani, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Kumbuka this is Washington DC, tunatokea Washington, tuna report all the way from Washington DC. Na hawa ni watumishi wa Bwana ambao tuko nao, Pastor Happiness Jesse.
Hi. Hello.
Hii ni nini?
Hii ni museum ya Black Americans kama kuonyesha heshima ambayo ilijengwa na Obama ku appreciate kazi walioifanya kwa America na katika kuijenga America.
Museum, yeah. Oh. Okay. Oh.
So we are here to see what the great work our co-Africans did.
Okay. Of course. Ni kama ka sehemu ambacho kamebeba historia ya watu weusi ndani ya nchi ya Amerika.
America.
Lakini nimeona tu sio historia, vile vile na utamaduni wa mtu mweusi ndani ya Amini America.
Unaweza ukaona hata jengo lenyewe lina represent color ya black.
Namna lilivyo. Yeah. Nafikiri blackness iliyokuwepo eh. Ngoja tu.
Alafu sio ile black black, ukaona brown.
Eh.
Brown black.
Umezungumza kitu kikubwa kwa sababu kuna brown, kuna ile black yenyewe yenyewe, alafu kuna nyingine kama inapotea potea hivi.
Yeah.
Yeah.
Kama gold black inaonyesha rangi fulani ya black, yeah.
Gold black fulani hivi, of course. So tunaamini tutajifunza vitu vingi, usikae mbali. God bless you so much. Tupo kwenye jengo la kihistoria ambalo limebeba utamaduni na historia ya watu weusi hapa Washington DC, karibu kabisa na White House. As you see, people wako wengi kweli kweli, people are wako wengi wa kutosha kama vile ambavyo unaona. Ni jengo ambalo by the way lilitengenezwa na Barack Obama kipindi cha alipokuwa yuko rais wa Marekani, ambao ndani yake limebeba historia ya mtu mweusi, hustling za kwake, utamaduni wa kwake. Kupitia YouTube channel yangu nitaweka hivi vitu vyote na utakutana navyo kule na mambo yatakuwa yanakaa vizuri. Jengo hili linaitwa National Museum of African American History and Culture. By the way, linadili na kuonyesha culture ya mtu mweusi, linaonyesha vitu vya kihistoria ambavyo kiukweli vimebeba historia ya mtu mweusi. So I'm like you know.
Okay, kuanzia hapa ndipo mahali ambapo unaanza kuiona historia ya mtu mweusi. Kama vile ambavyo nilivyokujuza mara ya kwanza, hili ni jengo ambalo lilijengwa na Rais Barack Obama kipindi alipokuwa yuko madarakani. Na dhima kubwa kulijenga hili jengo ilikuwa ni kuonyesha hustling, hasa mapambano ya mtu mweusi katika nchi ya Marekani, namna ambavyo alikuwa anapambana kwa ajili ya freedom, kwa ajili ya uhuru wa kwao, kwa ajili ya haki za mtu mweusi katika bara katika nchi hii ya Amerika. Kibao unachokiona hapo mbele of course ndo kibao ambacho kama kimebeba dhima kubwa ya hili jengo, kwa sababu wanasema the journey towards freedom 15th century to 21st century. Na ukitazama hapo vizuri, na nafikiri itakaa vizuri, nitakuonyesha. Ukitazama hapo vizuri itakaa vizuri, nitakuonyesha kitu kimoja kizuri. Kibao hiki kimeweza kuonyesha mambo makubwa matatu, kwamba jengo hili lina slavery and freedom, kwa maana ya kupambana juu ya utumwa na uhuru, lakini vile vile struggle for segregation, kwa maana ya kwamba kuhakikisha wanatoka kwenye ubaguzi.
Hii ni projection ambayo inafanyika.
Lakini ya mwisho ilikuwa ni kupambana kwa ajili ya kuhakikisha Amerika watu wote wanakuwa na haki sawa.
Of course, nia na madhumuni ya projection hii ni kuonyesha
Sasa projection ambayo unaiona sasa hivi mbele yako, of course hili ni eneo ambalo lilikuwa lina project watu muhimu, wale tunasema ma freedom fighter.
historia ya watu weusi, watu ambao walipambania uhuru.
Na kitu kimoja ambacho ndani ya jengo hili la African American History and Culture Wamejaribu kushow up movement zote ambazo Waamerika weusi walikuwa wanapambana kwa ajili ya kupambania uhuru kwao, lakini na haki za kwao na wao wahesabiki kama watu.
It's very interesting. Obama alifanya kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo hapo utaona kuna miongoni mwa watu muhimu, kwa mfano utamuona hapo Malcolm X huyo hapo, utaona na wengine.
Malcolm X.
Na wenzetu hawa walivyokuwa wanapigania uhuru kwao hawakuwa tu na njia moja ya political way, kwa maana ya kupambania haki za kisiasa peke yake, lakini vile vile walikuwa wanatumia mpaka dini, kwa maana ya kwamba Wakristo wakiwa wanaingia kanisani walikuwa wanafanya movement nyingi within the church, church movement ambazo zilikuwa zinapambana.
Hapa tunashuka chini kuelekea mahali ambapo tunasema the fight towards the freedom.
Sasa huku tunaposhuka huku, hapo unapoona tunashuka, hiyo ilikuwa ni ngazi ambayo tunashuka sasa, tunaelekea kwenye eneo la kwanza ambalo kiuhalisia limebeba vile vile history imebebwa humo ndani.
As you can see, drop down. Hizi ni picha baadhi ya malegendari walikuwa wanapambana sana.
Oh, unaona hizo tunazopita pembeni pembeni, hizo ni picha za ma freedom fighter wengi sana. America ina ma freedom fighter wengi, wachache wamepata neema kuwa maarufu, lakini ukiingia ndani ya ile jengo ndio unaweza ukagundua na kutambua ya kwamba there are a lot of freedom fighter, wako ma freedom fighter wengi sana sana sana.
And this is what we call
Sasa hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinatumika hapo awali, maanake kipindi hiko cha utumwa utaona humu wameweka vifaa vingi vingi, wameweka pictures nyingi nyingi na maelezo baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kipindi cha enzi ya utumwa, kwa sababu the history kwenye jengo hili inaanzia kipindi cha utumwa. Kwa hiyo unaona hapo watumwa wa Kiafrika wakifanyishwa kazi, na hivyo ni namna ambavyo walikuwa wamefungwa, unaona zile chain, ile minyororo ambayo walikuwa wamefungwa nayo. Hivyo kuna namna ambavyo unaona wanajaribu ku show up the history au vitu ambavyo walikuwa wanavitumia kwa ajili ya kuweza kuwaadhibu, kwa sababu ilikuwa ikitokea mtu akifanya tofauti anakuwa punished ya hivyo.
Can you imagine?
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ya, ndio hivyo vitu unavyoviona. Of course ni na vingine ni real kabisa, ni sio kwamba vimechongwa, vimewekwa, vimechorwa, no. Other stuffs are real. Kwa mfano umeona kuna bunduki hiyo hapo, mandhari ya namna walivyokuwa wako treated, umeona. Na hapo inaonyesha biashara ile ya utumwa, lakini na zile commodities ama bidhaa ambazo zilikuwa zinauzwa kipindi hicho. Unaweza ukashuhudia humo kwa ndani ukaona vizuri kabisa baadhi ya zile tulikuwa tunaziita bidhaa zitokanazo na bahari. Naziona zile mawe yale ya baharini ambayo vile vile yalikuwa yanatumika miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatumika as a exchange of trading, maana yake ubadilishanaji wa kibiashara, yeah. Kwa hiyo hizo picha unazoziona hapo, maandishi ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanahusika na biashara ya utumwa, lakini na uuzaji wa hizo bidhaa nyingine ambazo zilikuwa zinatokana na bahari, bidhaa zilizokuwa zinatokana na, kwa sababu kulikuwa vile vile kuna habari ya masuala ya bunduki, uuzaji wa bunduki na vitu vingine kama hivyo. Na history hii of course huwezi kuizungumza historia ya Amerika kama hujazungumzia Ureno kwa maana ya Portugal, kama hujazungumzia Europe, bara la Ulaya, kwa sababu tunaelewa Europe yenyewe ilikuwa na uwezo, bara la Ulaya liliweza kuitawala robo tatu ya dunia. Waliosoma history wanaelewa. Sasa bidhaa ndo kama hizi hapa, naona kuna shanga hapo, kuna zile bidhaa zitokanazo na bahari, lakini kuna vifaa ambavyo I was very interesting na hii sehemu hapa wameweka chungu, utakiona iko chungu, wamekiweka chungu, alafu chini ya chungu kuna mchanga, mchanga wa bahari chini kabisa utauona hapo, mchanga wa bahari wa chini kabisa utauona hapo. Na hiki chungu walikuwa wanatumia
Unajua ndio sukari ilikuwa inatengenezwa na
kutengenezea sukari ya watumwa wale wa Kiamerika walikuwa wanatumia hiki chungu, ni chenyewe kabisa, sio cha kuchongwa, sio cha kutengenezwa, ni original kabisa, chenyewe kabisa ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kutengenezea sukari, ambayo sukari hiyo nayo ilikuwa ni miongoni mwa bidhaa ambazo zilikuwa ziko zinauzwa.
sugar.
Kwa hiyo utaelewa ni jumba kwa namna gani ama kwa jinsi gani ambavyo limeweza kubeba historia kubwa ya mtu mweusi ndani ya nchi hii ya Amerika. Kumbuka bado naendelea kukujuza kuhusiana na African American History and Culture, ambayo jengo lake kubwa kabisa limetengenezwa a National Museum in America, ambayo inaonyesha African American Culture, ambayo jengo hili lilijengwa Na Rais Barack Obama ndiye ambaye aliweza kulijenga jengo hili na ndiye ambaye aliweza kuweza kuhakikisha anafanya vitu in a good way.
Hiki ni chumba walichokuwa wanatumia kutengenezea sugar.
Kiukweli ni jengo la kihistoria. So I was very interesting. Nilikuwa vile vile nilipenda sana hiki ambacho unachokiona hapo mbele yako. Hii ilikuwa ni projection ambayo ndani yake ilikuwa na sauti, ilikuwa inaonyesha route za watumwa, lakini na biashara iliyokuwa inafanyika hasa pembezoni mwa bahari. Unaona kulikuwa wanaonyesha majengo kama hivyo unavyoyaona, lakini walikuwa wanaonyesha minyororo ambao walikuwa wanatumia kuwafungia wale watumwa, kwa sababu walikuwa wanafungwa mikono, walikuwa wanafungwa na miguu, lakini hizo ni njia ambazo walikuwa wanawapitisha, kwa sababu usafiri uliokuwa unatumika ulikuwa ni usafiri wa baharini. Kwa hiyo haya ni majengo ambayo yalikuwa yanajengwa pembezoni mwa bahari kuwapokea na kuwatoa watumwa, kuwasafirisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo walikuwa wanawafikisha. Nakumbuka nikwambie kwamba these are real areas, ni maeneo yenyewe kabisa, ndio maana unaona kuna namna yalivyo. Nilikuwa napenda ukiona wimbi hilo kubwa likipiga, wanaonyesha zile route. Kwa mfano hapo unaona bara la Afrika limejitokeza ya, na pembezoni hapo mwa bahari, namna ambavyo they can portray it, namna ambavyo wanaweza wakaionyesha vile. Hii ilikuwa ni projection within, wakaielezea transatlantic slave trade vile ambavyo ni biashara. Wale wasoma historia nakumbuka transatlantic slave trade ni biashara ambayo ilikuwa inahusisha ku cross Atlantic Ocean ya biashara ya watumwa ambayo walikuwa wanabeba watumwa wanacrossisha ama wanapitisha amini kupitia bahari ya Atlantic. Lakini na hivi ni vibao ambavyo bado vilikuwa vinaendelea kushow up the history of America, hasa ndugu zetu wale blacks people. Nilichopenda utakuja kugundua kwamba kulikuwa kuna vitu vyenyewe kabisa na vingine of course walijaribu kutengeneza kuweza, lakini vingine umeona, kwa mfano hivyo ni vifaa ambavyo walikuwa wanatumia kwenye uchongaji kipindi wanapasua mawe. Utaona shilingi, of course fedha zile za awali kabisa walizokuwa wanazitumia. Hili ni kama panga fulani hivi la kuchimbia ya hivyo. Ile ilikuwa ni eneo ambalo walikuwa wanaonyesha vifaa walivyokuwa wanatumia vya kazi ili kuhakikisha kazi inaendelea na mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Yeah. As you can see, those are history of course walikuwa wanajaribu kueleza. Hizi vile vile ni shilingi, fedha zile za awali, coin, yeah, zilizokuwa zinatumika hapo awali, yeah. Na unaweza ukaona hapo anasema Negroes are perishable commodities. Watu weusi walikuwa wanaonekana kama bidhaa, tena sio tu bidhaa, lakini the perishable commodities ni bidhaa inayoweza kuharibika, wanauliwa hawa watu. Kwa hiyo these are history ya mtu mweusi hasa kipindi kile cha utumwa, yeah. Hii bwana ni mwanamke mmoja ambaye ni kabila la ni kutoka pale Nigeria, Yoruba, yeah, ambaye yeye inasemekana alichomwa na kitu chenye ncha kali kwenye kichwa. Hii ni portrayal kwa maana ya kwamba wamejaribu tu kuchonga kichwa na wakaonyesha pale kilipotobolewa na kifaa ambacho kitumika kutoboa ni kile pale. Yeah, of course. Iko hapo kifaa ndicho ambacho kilitumika kumtobolea kichwa. Yeah. Hivyo historia of course inaendelea na huyu inaonyesha namna ambavyo walikuwa wanawatesa, violence in everyday, mateso ambayo walikuwa wanafanyiwa, yeah. Kwa hiyo the history ilikuwa inagusa hapa, unaweza ukaona mapambano namna alivyokuwa Netherlands influence. Wale waliosoma history tu nafikiri wanaelewa vizuri zaidi ya hivi vitu, I mean Great Britain, namna ambavyo nchi hizi zote zilivyoshirikiana kwa namna moja au nyingine, either kwa uasi wa wao kwa wao, lakini end of the day ilikuwa ni kuhakikisha wanapambana kupata utajiri ama kupata vitu vilivyomo ndani ya Amerika, katika bara hili la Amerika. Kama hivyo unavyoona, those are histories ambazo zote zinapatikana ndani ya hili National Museum ambayo ndani yake imebeba African American History and Culture. Ni jengo ambalo limejengwa na Barack Obama. Of course limebeba historia kubwa sana na limebeba hisia. Ukiingia humu ndani kuna namna ambavyo you feel. Nilikuwa nashuhudia kuna wengine walikuwa wakitazama hivi vitu wanalia kwa sababu vimebeba hisia. Hivi ni baadhi ya Culture, vitu ambavyo walikuwa wanatumia. Unaona kuna instrument za mziki ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kupiga.
Uitaka 10.
Unaona hapo kuna vitu ambavyo walikuwa wanavitumia kwenye daily routine za kwao, kwenye maisha yao ya siku zote.
Ah, hatuwezi.
Yeah.
Eh.
Hapo utaona kuna kama mitungi hiyo, masalia ya mitungi, na nikukumbushe tu kwamba hivyo unavyoviona it's real.
Mimi nilikuona nikasema huyu. Haya mambo mimi nafurahia tu kwa sababu naenda kuelezea.
Hakuna kitu ambacho kimekuwa portrayed. Ni vichache sana ambavyo vimekuwa portrayed, lakini ni masalia, yani ni masalia ambayo na kama wale ambao wamesoma history wanaelewa museum ni eneo linalotengenezwa.
Nikiweka kwenye YouTube channel
Hii ni ngoma, hii ilikuwa ni ngoma ambayo wanaitumia kwa ajili ya
ngoma hii. Huku chini pazuri eh? Kuna kakamnesi fulani hivi mkasikia.
kuna kipindi walikuwa wanafanya refreshment, angalau kidogo wanaimba, na hata kwenye kuimba kwao bado nyimbo zao zilizo nyingi zilikuwa bado zimebeba maudhui ya kutamani siku moja watu wa Amerika
Challenge
Most instances, the condition of slavery was not yet defined.
wawe huru. Yeah. Oh, hali ya utumwa namna ilivyokuwa. Hii ndio ramani ambayo ilikuwa inaonyesha hali ya utumwa namna ilivyokuwa, kwa vile ambavyo Waafrika wachache sana ambao walikuwa wanapata uhuru ndani ya bara hili la Amerika.
In some instances, a few Africans in America had limited degrees of freedom. On large plantations, enslaved people made up the black majority.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni projection. Binafsi nilipenda hii projection kwa sababu kama unavyoiona ni wanaonyesha namna ambavyo walikuwa wanatengeneza culture yao katikati ya kupata mateso, katikati ya mapambano makali sana, lakini bado they were happy in life, walikuwa wanafurahia.
This enabled them to maintain cultural practices and create new American cultures. In large port cities like Charleston, New Amsterdam, and Philadelphia, enslaved men, women, and children often worked in a variety of trades, as domestics, craftsmen, dock workers, and local vendors.
Wanaonyesha hao viongozi, baadhi ya viongozi wa wafanyaji wa biashara hiyo ya utumwa, namna walivyokuwa wanafanya shipping, kwa maana ya kuwasafirisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
In bustling cities, free and enslaved Africans had more opportunities to meet, build relationships, and share information.
Na jana sisi tuliwahi kufika kwenye hili jengo, tulifika asubuhi sana mapema, lakini linahudhuriwa na watu wengi sana, wengi sana, wengi sana. Hii ni tunaendelea kutazama vifaa ambavyo walikuwa wanavitumia. Hiyo ni ile ndani ya mtumbwi wanatumia kwa ajili ya kupiga mawimbi ili chombo kiende. Yeah. Wale ambao wanapita au wamekaa mwambao wa pwani au kwenye bahari, utagundua ni ile miiko ambayo inatumika kupiga mawimbi ili chombo kiweze kusonga mbele. Hivyo hiyo ni bunduki ambao walikuwa wanatumia by the way kuweza kuwadhibiti, na wakati mwingine walikuwa wengine wanapigwa kwa bunduki hiyo, walikuwa wanapigwa kabisa. Hivyo hiki ni it's like a tunaita shoka, lakini ni shoka ambalo limetengenezwa very locally, na of course ni vyombo ambavyo walikuwa wanavitumia. Hayo ni masalia ya vitambaa vya nguo walizokuwa wanavaa kama vile ambavyo unaweza ukaona hapo. Oh, hapa ya hizo ni shipping boat ama mitumbwi walikuwa wanaitumia, na hii ni historia ya baadhi ya watu ambao walikuwa ni maarufu kwenye hiyo biashara ya masuala ya utumwa, wale famous wafanya biashara ambao walikuwa wanadili na hizi issue za utumwa.
Africans who served as American patriots found freedom restricted and even revoked As the new nation continued to wrestle with slavery and freedom, African Americans inspired others throughout the Atlantic world to continue the fight for freedom.
Of course historia inavutia sana kwa sababu yani kama nilivyokuambia, tulikuwa tunapita humu ndani unakutana na watu wengine wanalia. Okay, haya ni masalia ya ile magari ambayo of course walikuwa na, sio magari haya ya leo, lakini kwa wao ilikuwa ni kama magari, sijui nitumie jina gani zuri, lakini ni masalia ya
From their earliest forced arrival in colonial North America, enslaved Africans had rebelled.
vifaa vya usafiri ambavyo walikuwa wanavitumia wao kama wao, na walikuwa wanavitengeneza kutokana na miti, umeona.
They watched with personal interest as mounting tensions between British troops and local seamen exploded onto the streets of Boston in 1770.
Wanaweza wakaikatakata wakaitengeneza vizuri kama tunavyoona leo kuna maguta, kuna ile mikokoteni. Sasa wao walikuwa wanatengeneza kidogo advanced mizuri ambayo inaweza ikatransmit ikabeba wale watwana na watumwa wakawepo kwa ajili ya kuhakikisha wanaisukuma ama wanaivuta ili yule mtwana anakuwa yuko juu hapo na maisha yanakuwa yanaendelea kwao.
At the helm was Crispus Attucks, a 47-year-old sailor and By April 1775, Massachusetts militiamen clashed with British troops, launching the Revolutionary War.
Lakini hizi ni picha ambazo zinaonyesha mateso vile vile waliokuwa wanayapata, mijeledi waliokuwa wanapigwa na vitu kama hivyo.
The conflict touched everyone.
Hii inaitwa The Paradox of Liberty, kitendawili kuhusiana na uhuru. Amerika ilipata uhuru mwaka 1776 na huyu unayemuona ni anaitwa Thomas Jefferson. Thomas Jefferson. Yeye ndiye ambaye aliweza kudeclare independence in America. Alikuwa ni mzungu ambaye aliweza kudeclare independence in America. Lakini vile vile huyu unayemuona pembeni ni anaitwa, kuna jina lake hapo chini, nafikiri kama tunaweza kuliona. Sasa the paradox of independence kwamba huyu unayemuona hapa ni picha tu, ni wamefanya ni kama sanamu lake wamelitengeneza. Alitangaza uhuru, lakini uhuru huo ulionekana ni kwamba ulikuwa umejiengage ama umerelay sana kwa watu weusi kuliko Watu wa, I mean, umerelay sana kwa, umekaa sana kwa watu weupe kuliko watu weusi. Kwa hiyo yule na ndo maana inaitwa the paradox of independence. Kuna kitu hapa nitakuonyesha. Hizi ni baadhi ya barua, ni barua zenyewe kabisa za miaka hiyo, mwaka 1700 point something, during the Independence Declaration, tamko la kiuhuru likiwa linafanyika. Na hii ni portrayal ambayo imefanyika katika uzuri sana, kwa sababu unaona hapo huyu hapa Thomas Jefferson, na hapo namna ambavyo aliweza kueleza masuala ya equality, liberty and independence, lakini ikaja kuonekana bado mtu mweusi alikuwa ana haki kihivyo yeah. Huku nyuma ni baadhi ya ma freedom fighter. Huyu mama hapa unayemuona, no, natamani okay, tutamuona huyu mama hapo. Kuna mama hapa ni sanamu la huyu mama ambaye vile vile inasemekana alikuwa ni I mean freedom fighter, lakini huyu bwana unayemuona huyo aliyeshika ako kadude aliandika kitu kimoja very interesting, akasema kwamba yeye akipewa dakika moja ya uhuru ataifurahia sana, na kwenye hiyo dakika moja ya uhuru atakayopewa, ikiisha hata akifa kiroho safi hamna shida. Hii ndio Declaration of Independence ambayo inasema all men in America are equal, created equal, na madaraka ndani ya nchi ya Amerika hayako kwa bwana wala mtwana wala mfalme, madaraka ya wala kiongozi, madaraka ya Amerika yako kwa watu wenyewe wa Amerika. Kitu kimoja nilichojifunza kwenye hii Declaration Independence ya Amerika ya mwaka 1776, imemweka mwananchi ama imemweka raia at the center kwenye.